Nimeona kwamba leo tukutane kikao cha kazi. Hiki ni pure kazi na nikaona kwamba pia na wenzetu wa vyombo vya habari wawepo kwa sababu ni kikao cha wazi, ni kikao ambacho ni cha kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ambayo ndiyo hasa msingi mkubwa wa maendeleo ya watu wetu. Ndugu zangu, kama mmekuwa mnamsikiliza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika hotuba zake nyingi ameeleza swala la kuhakikisha kwamba Watanzania wanafanya kazi. Na tafsiri yake ni kwamba mtu mmoja mmoja anapofanya kazi anazalisha. Ule uzalishaji kama ni biashara, maana yake ni kwamba kwa vyovyote vile mwishoni atalipa kidogo serikalini. Lakini kama ni mkulima kwenye mazao yale ya biashara, maana yake ni kwamba atapeleka sokoni. Na sisi hapa tuna bahati ya kwamba tuna mazao mengi ya biashara kama tumbaku, pamba, lakini pia tuna madini. Haya yote, vitu vyote hivi vinatokana na mtu mmoja mmoja. Kwa tafsiri ambayo nitakuwa tafsiri sasa maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kwanza kabisa sisi viongozi ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa maeneo haya, kwanza kabisa tuhamasishe watu wazalishe. Hiyo kitu ya kwanza. Na hili Kahama tumelifanya kwa nguvu zote, na nyinyi ambao mnakusanya maduhuli mmeona jinsi ambavyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunazalisha. Kama kuna maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ama makamu wa rais au Mheshimiwa Waziri Mkuu ama waziri ama mkuu wa mkoa ameyatoa, lazima tushare huku chini kuhakikisha kwamba wanapofuatilia wakubwa hawa utekelezaji waone tumefanya kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, kikao hiki ni tafsiri ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba kwenye eneo la makusanyo tunafanya vizuri. Lakini maelekezo ya waziri wa TAMISEMI ambayo mlisikia nyinyi wenyewe jinsi ambavyo baada ya kuwa ametoa hotuba kwa Mheshimiwa Rais jinsi makusanyo yalivyo, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais mliyasikia. Hasa wakurugenzi kwenye eneo la TAMISEMI walieleza kwamba 103% nzuri, lakini Mheshimiwa Rais anategemea tukusanye zaidi. Kwa lazima tuitane tuelezane. Lakini hata maduhuli sehemu nyingine TRA imefanya wonderful kwenye kazi nani iliyopita. Lakini maelekezo ni kwamba tutafute vyanzo vipya ili bajeti ya mwaka imeenda juu. Maana ni kwamba lazima tutengeneze utaratibu ambao tutahakikisha kwamba tunakusanya. Lakini nimewaita pia viongozi wa vyama, viongozi wa wafanyabiashara upande wa madini, lakini pia viongozi wa wafanyabiashara upande wa wafanyabiashara wenyewe. Sababu sasa hivi ukusanyaji wa kodi kwa kweli uko collective. Yaani yeye mwenyewe mfanyabiashara ifikie mahali awe na moyo wa kulipa. Kiukweli mimi nitasikitika sana pale nitaona kwamba kuna mfanyabiashara anaanza kuficha taarifa. Na sitegemei mfanyabiashara kuanza kukwepa kutoa risiti. Yaani serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imejipambanua ni rafiki wa wafanyabiashara. Na mji wetu mnajua jinsi ambavyo uko hot katika biashara. Iko biashara kubwa sana. Kwa hivyo naomba sana wafanyabiashara, mwenyekiti yuko hapa na katibu wafanyabiashara. Kwenye vikao vyenu nadhani wiki ijayo nitakutana na wafanyabiashara wote ili tuwaambie kabisa kwamba tumia risiti ya kielektroniki kwa sababu ile inaondoa mgogoro. Hutagombana tena na mtu wa TRA. Kwa hivyo niombe tu kabisa kwamba kwenye hili tuhakikishe kwamba mpango kazi yetu ya ukusanyaji wa mapato inaboreshwa, inaongezwa thamani. Yaani unaongeza thamani. Kweli umekaa mtengeneza budget ya hii. Lakini ile budget katikati tumegundua kwamba kuna pesa ambayo hukuiweka. Fanya marekebisho ili kusudi uweze kukusanya zaidi. Hii itasaidia kuhakikisha kwamba taasisi unayoiongoza kwanza inakuwa strong, kwa sababu mapato ndio yanafanya iwe strong. Halmashauri ambayo iko dhaifu haiwezi kuhudumia wananchi. Na mimi naomba niwaambie, tuko hapa katika kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaaminika kwa wananchi. Kuaminika kwa wananchi maana yake ni kwamba ni kutatua kero zao.
Kero zao kunaambatana na kuwa na fedha. Fedha zile ambazo tunazikusanya ni lazima, sheria inasema zirudi 60% kule, lazima tuzirudishe kule. Kwa kweli mwisho niseme sisi Kahama tunataka sasa hivi tuingie katika kuzalisha mazao yote ili tumbebe na Ushetu, tumbebe na Msalala tena. Nataka mapato ya mwaka ujao yawe ya zaidi ya 200%. Na hili litawezekana kwa sababu tukiongeza kwenye uzalishaji kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maana yake ni kwamba tutaongeza pia kwenye nini? Kwenye mapato. Na hili liko wazi.